Upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna maandiko ambayo nilipitia, Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie naye amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Anakuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu alipouonesha dhahiri upendo wake juu ya ulimwengu, alimtoa mwanae. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maana upendo huwa katika nguvu ya kutoa. Haleluya. Ndio maana Mungu anatuonyesha upendo ulivyo. Pale ambapo alipoona na upendo ulimwengu, ilibidi atoe kitu chake cha pekee kwa ajili ya nini? Ya mwanadamu. Kwa ajili ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukisoma mstari wa 16 anakwambia, mstari wa 17 anakwambia, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo hauna hali ya kuhukumiana. Amen. Pale ambapo Mungu aliona kwamba ana upendo ulimwengu, akumtoa mwanae ili ahukumu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimtoa mwanae katika ile nguvu ya upendo ili ulimwengu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya upendo kuna hali ya kusitiri dhambi. Bwana apewe sifa. Sehemu yoyote kuna upendo, hakuna hali ya kuhukumu mtu juu ya kosa lake, bali kuna hali ya kumkomboa mtu kutoka kwenye kosa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili, ndio umeenda sana kwa ajili ya kufungua watu. Watu wanataka twende haraka. Amen. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Akamwambia zaidi ya yote yuwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunikana. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana apewe sifa. Anakwambia upendo usitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hauhukumu. Haleluya. Kwa Mungu alipoona na upendo ulimwengu, hakuhukumu ulimwengu, bali katika ile nguvu ya upendo alimtoa mwanae ili ulimwengu uokolewe. Haleluya. Haleluya. Alitazama ana kitu gani kwake ili aweze kukomboa ulimwengu. Biblia inakwambia hapo wazi, ule mstari wa 10. Bali kwa zile karama tulizopewa tupate fanya kusaidiana. Kudhihirisha unampenda Mungu. Biblia inakwambia nawapenda wale wanipendao. Amen. Nawapenda wale wanipendao. Maana kuna favor fulani kwa yule ambaye anampenda Mungu. Na Mungu hajaishia hapo. Anakwambia kwa yule ambaye ana juhudi nyingi katika kufanya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengi si mnatamani kusikia sauti kama mimi ninavyosikia.
Ni jinsi gani unavyokuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako kwa Mungu ni vile ambavyo unavyojitoa kwa ajili ya ufalme wake. Nakwambia, nawapenda wale wanipendao. Nguvu yako ya upendo hutokana na jinsi gani unavyojitoa kwake. Upendo hauendi sambamba kama una nguvu ya kujitoa. Huwezi kusema tu unampenda Mungu kama huwezi kujitoa. Amen. Jinsi gani unavyojitoa katika kumtafuta Mungu ndivyo jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kuonekana kwako. Ukisoma mstari wa 18 anakwambiaje? Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu upita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu kupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwarithishe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, ukiona umepungukiwa, hiyo hujafikia kwenye kiwango cha nini? Kiwango chako cha upendo ndivyo mfanya Mungu ajifunue kwako. Na huwezi kusema unampenda Mungu kama hujaamua kumtafuta Mungu kwa bidii. Na mtu amtafutaye Mungu kwa bidii, maana yake amejitoa kwa ajili ya Mungu. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya kuzimu ili kuheshimu inatokana na jinsi gani ulivyokuwa karibu na Mungu. Kumpenda Mungu si kwa jinsi ambavyo unatamka tu. Kumpenda Mungu ni jinsi ambavyo unaweza ukajitoa kwake kwa njia ya kumtafuta kwa bidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomwambia mtu kwa habari ya mambo yake ya nyuma ama mambo yake anayopitia sasa hivi, na ninapomwambia kwa kujiamini mpaka anamsogezea mic, maana yake ninaamini hii sauti ambayo inaongea na mimi ndani yangu. Haleluya. Na hii yote inatokana na jinsi gani nilivyotenga muda kwa ajili ya kumtafuta. Biblia inakwambiaje? Sitafanya jambo lolote kwa kipimo kimojawapo cha kiwango chako cha upendo juu ya Mungu, moja, ni matendo yako juu ya Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako juu ya nini? Ndio maana Rahabu alipata nafasi kubwa mbele za Mungu na japokuwa ni kahaba. Kwa nini? Aliwahifadhi wapelelezi. Alijitoa kuwahifadhi nini? Wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Matendo gani ambayo unafanya mbele za Mungu? Hivyo ndio vinamfanya Mungu awe karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Okay. Katika hali ya matendo naweza nikasema A, Mungu anapima kwa njia ya imani, na B anapima kwa njia ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tendo lolote ambalo unafanya katika ufalme wa Mungu lazima uwe na imani. Mimi nina kawaida moja. Mungu akinifunulia huyu mtu anachokifanya si kimetoka ndani, namwambiaga mtu aache. Haleluya. Haleluya.
Tenda jambo kama lijatoka ndani halina baraka. Lakini kutenda jambo ambalo limetoka ndani ya moyo wako ndio kitu chenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anaweza akawa anatoa zaka, anatoa limbuko, anasapoti huduma, lakini maisha yake yakawa ya tabu. Kwa sababu gani? Pale ambapo unatoa hivyo vitu, hutoi kutoka ndani. Inawezekana wakati unatoa, unatoa kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote usitoe sadaka inayokuumiza, bali toa sadaka ambayo unaifurahia. Nisamee kama ushawahi kusikiaga toa kile kinachouma, naomba unisamee. Amen. Jua kwamba na hiyo ni injili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakuonesha kitu ambacho kinamfanya Mungu awe karibu na wewe na kujifunua na wewe. Matendo ya imani ni matendo ambayo unafanya kitu toka ndani. Amen. Unafanya kitu toka wapi? Toka ndani. Yale ndiyo matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizoeleka kufanya matendo ya imani, wewe ni mtu ambaye thawabu za Mungu, baraka za Mungu zipo pamoja na wewe. Kwa mtumishi wa Mungu ama ufalme wa Mungu, fanya toka ndani. Jirudishe vizuri, mwambie fanya toka ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafanya ili waonekane. Wengine wanafanya ili mtu fulani amuone kwamba naye anafanya, anaweza kufanya. Hiyo haina thawabu. Hiyo haina nini? Thawabu. Mimi watu wananiulizaga, watumishi wenzangu wanauliza, mbona unajitesa hivi? Wewe mkesha mkesha kila siku, mkesha mkesha. Mbona unajitesa hivi? Lakini najua kitu ambacho ninakifanya kina thawabu mbele za nani? Za Mungu juu ya maisha yangu. Haleluya. Sifanyi ili nionekane. Ndivyo maisha yalivyo katika Kristo. Usifanye kitu katika Kristo ili uonekane. Amen. Amen. Usifanye kitu chochote katika ufalme wa Mungu ili uonekane. Kitaishia hapa hapa na utaona thawabu yake. Mimi nagombanaga na praise and worship na evangelism sana. Maana naambia nyinyi ndio wenye ibada. Hamtakiwi kufanya kitu mradi fanye. Fanya kitu pale ambapo unafanya evangelism, kuna mtu kweli anafanya, anakombolewa. Hata jina lako kuzimu analichukia. Kwa nini umefanya hiki? Kwa nini umempeleka mtu fulani akaokoka? Kuzimu wenyewe wanafanya. Kwa sababu umefanya kitu kutoka wapi? Ndani. Bwana apewe sifa. Unapoimba, imba toka wapi? Ndani. Wakati unaimba, hata kama uko huko, mtu ambaye yuko mbele yako anauona ile nguvu ya Mungu na anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko kwenye ibada na babangu wa kiroho. Sasa yeye yuko ofisini huko, sisi tunaabudu. Tunaabudu, tunashangaa watu ambao wapo karibu wanaanguka. Na mtumishi wa Mungu bado hajaja kusimama madhabahuni. Unajua ni kitu gani kinachukua? Kwa sababu mtu anaabudu toka wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tendo lako lolote katika ufalme wa Mungu, tendo lako lolote katika maisha, Fanya katika nguvu ya imani. Amen. Nguvu ya imani ni ile kitu kinachotoka wapi? Yaani unaamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi jana nikawa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Marekani. Akana ananiambia, unajua Prophet, kuna watu hawamwamini Mungu katika nguvu ya fedha kama wanavyoamini katika nguvu mambo mengine. Mtu anaweza akaamini juu ya afya, asinywe dawa na akapona. Mwanadamu kwa Mungu ni unyenyekevu. Kiwango chako cha unyenyekevu ndivyo kiwango ambavyo unamfanya Mungu awe karibu na wewe. Haleluya. Na ndani ya unyenyekevu, unyenyekevu unaumba kitu kinachoitwa utii. Bwana apewe sifa. Moyo wote ambao ni mnyenyekevu, una unyenyekevu mbele za Mungu, huyo moyo pia una utii mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipokuwa na hali ya unyenyekevu ndani yako, jua basi hujafikia level fulani cha upendo cha Mungu kumilikisha vitu. Unyenyekevu, Mungu ndio kutangaza utawala wako zaidi kiasi unapokuwa nini? Mnyenyekevu. Sauli alipokonywa ufalme, pale ambapo alikosa ndani yake unyenyekevu, akakosa na utii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unyenyekevu ukupelekea kusikia sauti ya Mungu. Amen. Ukupelekea kusikia sauti ya nini? Bila kufanya matendo katika hali ya mazoea. Jambo ambalo amefanya Sauli sio baya. Amen. Unaona kabisa Sauli anaua watu wote. Na neno la Bwana anasemaje? Ua kila kitu unapoenda vitani. Lakini Sauli anaenda kuua, lakini anamwachia Mungu kondoo alionona kwa ajili ya sadaka. Amemwachia Mungu kondoo alionona kwa sababu nini? Sadaka. Lakini hiyo sadaka ndio imefanya muondoe kwenye nani? Kwenye kiti. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu hufanya kusikia sauti ya Mungu na kuumbisha utii ndani yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa kama unahitaji kusikia sauti ya Mungu vizuri, ndani yako umbisha moyo wako kuwa katika hali ya unyenyekevu, hali ya utii. Haleluya. Ukiwa katika hali hiyo, nguvu ya Mungu katika sauti itakuwa kwako wazi. Nguvu ya Mungu katika kuimarisha sehemu itakuwa kwako wazi. Watu wengi wamepoteza vitu vya kimungu na Mungu amewafuta kazi kwa sababu ya kukosa unyenyekevu ndani yao. Haleluya. Mungu anamwambia Nabii Samuel kwamba huyu Sauli ndo atakuwa mfalme. Alafu Sauli alipokosa unyenyekevu, Mungu anamwambia Samuel, si nilikwambia kwamba huyu nimemkataa? Yaani anamgeukia pale pale nabii kwamba nilikwambia huyu fai, nimemkataa. Kwa sababu gani? Unyenyekevu muondoa kukosa, hali ya kukosa unyenyekevu humuondoa mtu karibu na Mungu. Mungu anatembea na watu ambao wana mioyo ya unyenyekevu na utii. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tikisha jirani yako, mwambie kuwa na unyenyekevu. Sauti ya Mungu iwe wazi kwako. Yesu amenyenyekea mpaka anaenda msalabani na akapewa utawala zaidi, akapewa funguo za mamlaka. Lakini angekosa kunyenyekea, sauti ya Mungu isingekuwa wazi katika kumtia nguvu.
Wakati anaenda msalabani. Lakini alinyenyekea akamwambia, Bwana, mapenzi yangu yasitimizwe ila mapenzi yako. Amen. Kipimo kimojawapo cha upendo wa mwanadamu kwa Mungu ni namna unavyoishi. Namna unavyoishi katikati ya watu ama jamii. Jinsi gani unavyoishi katikati ya watu ama jamii, ndivyo kiasi ambavyo Yesu asifiwe. Leo ukianza kutembea hivi, tutakuthibitishaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kusikia unaongea niaje chali yangu, tutakuthibitishaje kwamba ni Mungu anaishi na wewe? Haleluya. Biblia inakwambia Petro alipoongea wakasema hata kuongea kwake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna namna ya kuishi na watu ili kumthibitisha Mungu wako. Umepata kibali mbele za Mungu, maana unaonekana na Mungu ndani yako. Lakini kuna namna ya kuishi ya kupata kibali pia kwa wanadamu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukija kuniambia niaje aisee, nitajua wewe umetokea Arusha, umeishi, ndio utamaduni wa kule. Bwana apewe sifa. Lakini ukija kwangu uniambia Bwana Yesu asifiwe, nitajua umeokoka. Umeokoka, unampenda Yesu. Amen. Haleluya. Kila kitu kina alama. Amen. Huwezi kuja kunihubiria injili ukanianzia na mambo ni aje. Ni aje aisee. Fresh. Aisee. Ni neema mama Kwira. Mimi nimeishi Arusha. Mbona najua hiyo vizuri. Bwana apewe sifa. Neema mama Kwira. Alafu unakuja unaletea masuala ya wokovu. Sitakushangaa. Huyu vipi? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mtu ambaye anakuja hapa na short dress na nguo fupi ama nguo imebana inachora kila kitu. Aso hapa tu huko kwenye jamii. Haleluya.
Yes.
Nguo imebana kweli kweli inavutika yenyewe. Alafu unakuja unaniambia masuala ya injili. Nitakuangalia. Wewe ni mwinjilisti ama ni kahaba? Jinsi ya namna ya kuishi ni jinsi unavyoonekana kwa watu. Unavyoonekana kwa watu na Mungu. Yesu anaangalia ndani, angalia nje. Basi nenda rohoni. Ukaishi huko. Bwana Yesu asifiwe. Methali 7 anakwambiaje? Methali 7. Methali 7 mstari wa 10.
Neno la Bwana nasema, bado kulala kidogo.
Methali 7 mstari wa 10.
Neno linasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Mstari wa 13, basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia kahaba huyo. Anakwambia nina sadaka za nini? Ukiniletea injili na umevaa short dress. Umenivalia nini? Tunahitaji kingine kile ki jeans tena. Ki skin jeans. Nitaanza kuuliza ni huyu kahaba ambaye alikuwa anazungumziwa Methali 7 ama ni vipi? Haleluya. Anakwambia naye alikuwa amevaa mavazi ya nini? Ya ki? Mbona muongee mabinti?
Naye alikuwa amevaa mavazi ya nini? Wewe tuambie una Yesu ndani. Yesu anaangalia moyo, angalia mavazi. Kwa hiyo unaishi wapi? Unaishi kwa huko rohoni ama unaishi mwilini? Ukiishi mwilini lazima umtambulishe Yesu. Namna gani unavyoishi na sisi ndivyo tunavyomjua Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Unavaa nguo huku kote kupo wazi, hapo unatuambia una Yesu.
Go deeper, go deeper.
Unasema una wakati kuna kijana anakuangalia, anaangalia hadi muonekano wako wa ndani.
Yes.
Anaangalia hadi muonekano wako wa nini? Wa ndani. Anakutamani. Hata yaani unamfanya, unajua ukimtamani mwanamke, ukimwangalia mwanamke na kwa kumtamani ufanye umemzinisha kijana wa watu afu unasema eti nina Yesu. Unajua sasa hivi hatuwezi kuwa kama walokole wa kizamani. Walokole wa kizamani walikuwa wanatumia nini? Kama walikuwa wanatumia Biblia ndio wanatakiwa kufuata nini? Tumejengwa katika msingi mmoja ule ule. Ah, dadi bwana, mimi siwezi kuvaa mpaka chini. Kwa hiyo nataka kumuonesha mapaja yako nani? Unatakiwa uonekane unampenda Mungu. Jinsi unavyompenda Mungu ni jinsi gani unavyoishi na wanadamu wenzako. Biblia inakwambia mpende jirani yako kama nafsi yako unavyo. Sasa ukiniangamiza mimi nikaenda motoni, hapo umenipenda, hapo unampenda Mungu.
Amina.
Napendaga sana huko. Wewe simkuta hata siku moja amevaa nguo yako. Haleluya. Lakini wengine mando koseketeli ya bashi. Ukimtazama hivi, urudi tena kumtazama. Akisimama mbele yako unatamani aondoke. Unaona kabisa hili ni shimo. Mwambie mwenzako sio shimo. Haleluya. Sasa mtu amevaa nguo vizuri, amevaa nguo, wakati anakaa anaanza kujitesa. Unavuta nini na umevaa mwenyewe? Sasa hivi ukivaa nguo fupi, ukija hapa tutakuvisha kanga.
Amina. Kabisa. Amina.
Mimi natoa 20,000. Hizo tuongeze hizo. Tunaongeza unakuwa sare. Inawezekana kanga kwa kupata na neno uniache na nguo yangu. Lipa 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 papa. Tena natoa hapa. Katibu shika hii, kesho uongeze. Shika. Safi. Hata mtu akimwangalia anajua kabisa na Yesu. Akimwangalia mtu kanisani anajua kabisa na Lakini wengine hamjai kuzaa hapa. Hamjai kuzaa watoto wakadumu kwa sababu moja. Unamfuata mtoto, unamfuata mtu huko kumfanya awe tunda lako, huku umemwendea na skinny jeans. Kwa akija kanisani anaona tena ile skinny jeans haionekani tena. Anasema ngoja nigeuze. Niko nimekwenda kuangalia skinny jeans. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfuata mtu, umfuate umekuwa nyadhifa, unajua kabisa una Yesu. Kwa anajua kabisa anakuja kanisani, sio anafuata skinny jeans. Anamfuata Yesu. Afuati skinny jeans. Mimi mwinjilisti wa Bwana. Mwinjilisti wa Bwana kanisani. Ukitoka nje unaeneza neno gani? Bwana Yesu asifiwe. Si lazima mpaka umueleze mtu kwamba nina Yesu, ila jinsi unavyoonekana Mtu anaogopa, anasema huyu ana Yesu. Anajua kabisa huyu ana Mungu. Lakini mtu akikuangalia nje mpaka ujielezee ndani, unajua mimi nimeokoka, nipo Command of Jesus Christ Ministry, ni huduma ya kitume na kinabii. Nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okoka toka ndani, usiokoke hapa. Unaokoka ili uonekane kwa prophet, ili iweje? Amen. Eti ili nionekane kwa prophet, prophet anione kwamba nimefanya.